Arafa. Arafa.
Huyu mtoto ameenda wapi? Mbona nashindwa kumuelewa? Ina maana tokea alivyoondoka kuweza kurudi? Naona mtoto ananichezea akili yangu sasa. Huyu anachokitaka atakipata. Naona ameshachukua akili za mamake.
Arafa. Ulikuwa wapi muda wote huo? Mimi nilikuwa naita hapa bila matukio yoyote.
Baba, kama nilivyokuambia, siwezi kukaa mbali bila mamangu.
Arafa, nimeshaliongea litokea hapo awali, lakini naona umekuwa mbishi kunielewa. Sasa naomba unisikilize. Kama utaona mamako ana umuhimu, ni vyema nao ukachukua virago vyako ukaenda huko huko alipokuwa mamako. Kwa sababu mimi siwezi nikaishi na mtoto ambaye ni mbishi na kila nikimwambia hataki kunielewa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sufuria we,
Mtoto vipi huyu?
nakupenda sana.
Au naye ndo amechukua akili ya mamake?
Sufuria we, nakupenda we.
Odi wenyewe, odi.
Karibu.
Asante.
Nikusaidia nini?
Samahani dadangu, nilikuwa namuulizia Arafa, nimeambiwa anaishi hapa, sijui nimemkuta.
Mbona sikufahamu? Sura yako ni ngeni sana machoni pangu. Halafu huyu Arafa unayemzungumzia wewe ni Arafa yupi? Mwanangu au mdogo wangu?
Nilikuwa na shida nao wote, ila kwa sasa nilikuwa na shida na mdogo wako.
Hebu subiri kwanza msichana. Maana unanipa wasiwasi. Wewe Arafa wa kazi gani?
Nina shida naye.
Sikia sasa, huyu Arafa hayupo. Ametoka ameenda kijiji jirani. Maana mwenyewe ni vodi nimeambiwa ametoka. Kwa hiyo uje kwa wakati mwingine hapo utamkuta.
Okay, sawa, asante.
Haya, karibu.
Kwaheri.
Mbona kama kichwa changu katika siku ya leo naona hakipo sawa kabisa. Yaani naiona ile sura ya ile mwanamke niliyopishana naye. Yaani naona imekaa akilini, yaani imekaa hapa usoni. Ana kitu gani yule? Na kwa nini alinitolea mimacho, aliniangalia kwa jicho yale? Alafu hivi kwa nini mimi nimekuwaga mtu wa kupishana na watu ajabu ajabu? Na kwa jinsi aliniangalia, yaani inaonyesha kabisa sio dalili nzuri katika maisha yangu. Na ukiangalia ile mivazi yake aliyovaa, yaani ndo wale wale walikuwa wanakuja kwa siku zote. Mimi nahisi ndo wao wao, yaani 100%. Yaani nahisi wale ndo miongoni mwa majini wapya waliokuja sasa hivi. Alafu mbona mimi nashindwa kuelewa? Kwa nini nimekuwa bahati mimi sana kukutana na majini? Au isije kuwa mimi ndoto yangu uganga wa kienyeji. Alafu mwenyewe najitiatia mbishi. Maana imekuwa kila siku mimi ndo naonyeshwa vitu vya ajabu ajabu. Alafu kwa nini kila siku mimi nanusurika kufa? Yaani ikikuwa mtu mwingine kashakufa zamani na kashasaulika katika hii dunia. Yaani bila shaka inaonekana kabisa mimi na makalama. Kweli.
Inaonekana mimi ndo na zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa itanibidi nifanye kitu. Ngoja pakuche kwanza. Safari hii watajua wajui. Mimi ndo mwamba dibuti.
Mwanangu Arafa, kwa hii tabia ambayo inaendelea humu ndani wala sipendi, kwa sababu umekuwa mtu wa kuninunia na yote kwa sababu ya mamako kisa kuondoka. Naomba nisikilize. Mamako ni mtu ambaye ametenda makosa makubwa sana. Tena kiupande sidhani kama anastahili msamaha, kwa sababu kwa mwanamke akiwa ameolewa, mwanamke wa ndoa, sheria hatakiwi kuondoka nyumbani. Lakini mamako amechukua maamuzi na ameondoka bila kupewa talaka. Sasa yule mamako sio kwamba nilikuwa sihitaji kumsamehe. Nilikuwa nahitaji kumsamehe na kumpa msamaha vizuri tu, lakini kwa kuwa mamako amekuwa jeuri, ana kiburi, ndio maana nimemwacha kwanza ili mradi ajifunze. Lakini hapo hapo amechukua maamuzi na kuondoka nyumbani bila ruksa yangu.
Baba, nimeongea na mama kila kitu kwamba yeye ni mkorofi.
Mwanangu Arafa, naomba unisikize kwa makini. Mimi sio mkorofi. Mimi ni mtu mzuri tu. Hata ukikumbuka enzi ya mamako alivyokuwa anaumwa, mimi ndio nilikuwa nahangaika na kipaumbele kwa ajili ya tiba zake ili mradi mke wangu apone. Lakini angalia alichonifanyia katika tiba zangu. Ndio kwanza yeye alikuwa anashirikiana na jini mbaya, ili mradi tu mimi aniue. Sidhani huenda ikawa mamako alikuwa anataka mimi nife ili mradi labda alisi nyumba. Umeona mamako alivyokuwa mbaya? Ndio maana nakwambia mwanangu Arafa, mamako sio mtu mzuri. Pia sidhani kama nitaweza kumsamehe kiurahisi. Sidhani. Hapana.
Baba, usiporudiana na mama hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa.
Wewe Arafa. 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 Ina maana mtoto amechukua akili kama za mamake, sio? Ah, nijui.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Wewe usiniambie umelala hapo usiku kucha na baridi lilivyokuwa kali. Halafu nini shida? Mbona sikuelewi?
Mama, nimejaribu kukaa na baba lakini nimeshindwa. Kila ninapokaa na kukumbuka wewe.
Pole sana mwanangu. Unajua mwenyewe sipendi hayo yote unayopitia. Kwani baba yako kumwambia amekwambiaje?
Nimejaribu kuongea naye mara kibao, lakini baba ameonekana kwamba ni mbishi.
Pole sana mamangu. Unajua mwenyewe natamani sana kurudi pale nyumbani niendelee kukulea mwanangu. Wewe bado ni mdogo, unahitaji malezi ya wazazi wote wawili. Sikia sasa nikwambie. Mimi nitamtafuta baba yako kwa wakati mwingine, nimwombe msamaha kwa mara ya pili. Akinisamehe sawa, akikataa tutajua nini cha kufanya.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, twende ndani.
Ndugu yangu Duli, kitu kilichotokea jana usiku ni kitu cha kutisha sana. Yaani kila nikikumbuka nakosa raha kabisa ndugu yangu. Na nimeamini kweli uchawi upo. Unajua kila nikikumbuka ndugu yangu mpaka najiuliza hivi ni kweli au kuna mtu ananichezea mchezo? Maana hata sielewi kabisa yani.
Bwana Kawambwa, mimi nakujua wewe. Alafu mimi mwenyewe mjini kitambo. Mimi mwenyewe mjini kitambo, mimi sio akuja unaponiona hapa. Mimi nakujua ndugu yangu.
Wewe kila siku uishiwi maneno, wewe kila siku uishiwi new topic. Haya, mimi hapo najua umekuja na haya mawili. Kama sio kutaka hela kwangu, basi kuja kuulizia kibarua leo wapi. Sasa ngoja tu nikwambie ukweli. Tangia siku tumalize ile kazi kule ya bostani kule, sijapata tena kazi nyingine, na wala hapa nilipo hapa sina hela kukopesha wewe. Yaani kwa hivyo bora tu ukapumzike ndugu yangu.
Ndugu yangu Duli, kila siku nakwambia uache kukurupuka. Jaribu kwanza kumsikiliza mtu anazungumzia nini. Leo nipo serious sana ndugu yangu. Sipo huko napozungumzia wewe. Duli, nakwambia hivi ndugu yangu, nimeota ndoto. Ndoto niliota inatisha sana. Nimeota kuna sehemu nipo.
Si umesema unanipenda mimi na unanihitaji pia, sio? Okay, sawa. Mimi nina sharti yangu hilo moja.
Sawa, hamna shida. Mimi niko tayari kwa chochote utakachoniambia. Hata ukitaka nife kwa ajili yako mimi niko tayari. Niambie sharti gani hilo?
Unaonekana ni mwanadamu jasiri sana, eh? Umeona huu mto? Nataka ujidumbukize humu ndani ya dakika 10 kisha uibuke.
Hapana, kwa hilo mimi sitoweza. Naomba nisamehe, kwa hilo siwezi, hapana.
Mungu wangu. Kawambwa makoti umeyakanyaga. Yaani kama kweli umemwona pale mdada na anataka kufanyia iko kitu akudumbukize katika mto. Baba, hilo jambo kubwa. Na ndugu yangu nilikwambia wewe. Baba, sio kila kinachong'aa dhahabu. Punguza shobo, balance shobo ndugu yangu, tuliza mshono, lakini ukutaka kunielewa mimi ndugu yangu. Na wenyewe na misemo yao. Mzalau mwiba mguu utatende. Asisikia la mkuu uvunjika guu. Sasa inakuona kabisa bwana Kawambwa guu lako linaenda kuvunjika. Maana nilikuelekeza wewe, hao dada wengine sio kuwavamia, lakini ukusikia. Na kingine yule pale mdada anapoonekana sio mtu wa kawaida, lakini wewe mwenzangu kutaka kunisikia. Sasa hapo yanapoendelea yani, kama kweli umemoto pale mdada, baba umeingia katika njia za watu. Na hapo kuna mawili ndugu yangu. Ufe kabisa usionekane katika ulimwengu au ufanywe mzukule wewe. Na ulikopo upende kulima wewe. Mbona utalima kilazima?
Duli, ndugu yangu, mimi nimekufuata unishauri, lakini mbona unaambia maneno ya kutisha hivi? Unajua mpaka nimekufuata nimekuamini sana ndugu yangu. Jambo langu unaweza kunisaidia, lakini unanitisha sana ndugu yangu. Hebu nishauri basi.
Bwana Kawambwa. Yaani kwanza wewe kwanza nicheke. Ila ndoto naye na mambo mawili. Unaweza ukaota ndoto ikawa ya kweli au ya uongo. Ila mimi nahisi umemuota kwa sababu moja tu, kwa sababu pale mtoto ulimpenda sana. Yaani tangia pale siku nimekuona kabisa ndugu yangu umekuwa chizi. Itakuwa umelala unamuwaza, unamuwaza ndio maana umemuota. Na kweli mtoto kajaliwa mashallah. Mimi mwenyewe pale siku pale wewe ndio umemuona, lakini ungechelewa kidogo ningeenda mwamba kumaliza kazi. Lakini mimi mwenyewe domo langu hili, domo zito kama nimelishwa bwimbwi. Ila kwa vile umemuota mara ya kwanza, usio na wasiwasi. Lakini ikitokea tena umemuota tena, sasa hapo inaweza ikawa shida. Inatakiwa tujue jinsi gani ya kukusaidia ndugu yangu na kutoka katika hilo janga.
Sawa ndugu yangu. Yaani toka anze kuongea hapo ndio umeongea maneno ya msingi sana. Mimi nimekuelewa, hamna shida.
Warafa! Arafa! Hivi mtoto anatafuta nini mimi? Si tulishakana tushazungumza kila kitu. Lakini inaonekana amekuwa mbishi. Sasa hapa ndipo napoamini yale maneno anayozungumza wahenga. Kwa maji siku zote hufuata mkondo. Ina maana huyu amelisi kabisa tabia ya mamake. Na inaonekana asubuhi hii kuna sehemu atakuwa ameelekea. Na hiyo sehemu itakuwa kila siku ndio kawaida yake kuelekea mahali. Sasa nikija kugundua hapo mahali anapokuwa anapendaga kila wakati, kitakachofuata ni viboko na vitakuwa vihesabiki kwa wakati. Aweza kanisumbua akili yangu mtoto mdogo kama huyu. Na wakati nilishakaa chini nishaongea naye kila kitu. Huyu ngoja arudi.
Sasa mwanangu, mimi acha niishie hapa, siwezi kufika huko mbele. Ila naomba uwahi nyumbani kwa sababu namjua baba yako ni kisirani sana. Na huko atakuwa anakutafuta tu. Kwa mwanangu wahi nyumbani afu usitatize njiani. Halafu kingine Arafa, naomba ushike maneno yangu mwanangu. Naomba ujitahidi uwe unakula. Pia unawahi kulala. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Najua unapitia wakati mgumu sana, ila haya yote yataisha tu. Kwa sababu mwenyewe natamani sana kurudi ili nikule mwanangu. Wewe bado ni mdogo, unahitaji malezi ya wazazi wote wawili. Kwa mwanangu wala usihofu.
Sawa mama, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na imani haya yote yataisha.
Safi sana mwanangu. Najivunia sana kuwa na mtoto kama wewe. Mtoto mwelevu, ukimwambia kitu anaelewa. Arafa, kipenzi cha watu wote mwanangu. Kwa hiyo jitahidi uwe mjasiri hivyo hivyo. Kipindi kichache tu haya yote yataisha. Mama yako nitarudi nyumbani. Umeelewa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu, uwahi nyumbani. Bye.
Sufuria we,
Haya, bye.
nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Karibu dadangu, sio nikusaidie nini?
Samahani, nimekuja kumuulizia Mama Arafa. Nilivyoelekeza nimeambiwa anaishi hapa, sijui nimemkuta.
Mama Arafa, ulikuwa na shida naye gani labda?
Nilikuwa na shida naye, ni mambo tu ya kike. Kwa hiyo hupaswi kujua wala usijali.
Mama Arafa ametoka kidogo, ila nahisi hatarudi muda mrefu. Labda kama utakuwa na maagizo yake unaweza ukaniachia, kisha rudi nitamwambia tu.
Okay, sawa. Nitarudi kwa wakati mwingine. Nadhani nitamkuta.
Basi sawa, karibu.
Asante, kwa heri.
Haya, karibu.
Kwa heri kaka.
Bosi Barafa, huyu mdada alitoka hapa unafahamiana naye?
Jibuti, mbona umekuja hapa sura yako ina wasiwasi mkubwa? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Bosi Barafa, yule mdada yule mimi nakumbuka kuna sehemu niliwahi kukutana naye. Na nilivyokutana naye alivaa maguo meusi kama mshirika wa Freemason. Yaani na sio maguo tu. Yaani alikuwa ananukia sijui maudiudi, sijui mavumbeza. Wewe acha tu.
Bwana Jibuti, mbona dada watu anaonekana kabisa hana shaka yote, pia ni binadamu wa kawaida. Sikia bwana Jibuti, hayo mambo alishapitaga. Halafu hutakiwi sasa hivi tena kuyafikiria tena hayo mambo. Yule ni mtu wa kawaida tu. Hata hivyo amekuja hapa, shida yake alikuwa anamuulizia Mama Arafa. Hivyo itakuwa si vizuri kumjadili dada wa watu. Sikia Jibuti, unajua hapa tokea nimeamka asubuhi, mazingira hapa siyaelewi. Hivyo mpaka sasa nipo katika harakati ya kumtafuta Arafa. Asubuhi asubuhi ametoka na sijui ameelekea wapi. Hivyo mimi naomba muda huu ungenisaidia tu kumtafuta huyo mtoto ili tumrudishe nyumbani. Lakini hayo masuala ya kukaa na kumjadili mtu ambaye usimjua kwa sasa, mimi naona sio wakati wake.
Halafa,
Sufuria, mpaka sasa sielewi hatima ya maisha yangu. Maana yake kila kitu ninachomwambia baba ni mbishi kunielewa.
nilishakwambia Arafa, na pia nilikuahidi kukusaidia hilo jambo lako, Kwa kuwa baba yako ni mbishi sana, nami nahitaji kujaribu kumbadilisha akili yake. Hivyo hupaswi kuwa mtu wa mawazo, kwa kuwa jambo lako liko mikononi mwangu.
Sawa sufuria, lakini kwa sasa napitia wakati mgumu sana ambayo sijazoea.
Najua Arafa, ila unapaswa kuwa na subira, kwa maana kila jambo jema linahitaji subira, ila tukifanya haraka tutaharibu Arafa.
Sawa sufuria, lakini naomba ufanye kwa haraka sana. Nimechoka kuishi haya maisha na mimi nimeshamzoea mamangu.
Sawa Arafa, wala usijali, mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Mkuu, hatimaye nimekamilisha kafara yangu ya tatu, na nilikuwa naomba unisaidie nguvu za ziada, kwa maana kuna kazi kubwa mbele yangu nitakayoifanya. Mkuu, natumaini utanikubalia ombi langu kwa ajili ya zawadi niliyokuletea mbele yako, kwa sababu kuna kazi kubwa nitakayoifanya mbele yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nguvu za ziada.
Bosi wangu Barafu, mpaka kufikia muda huu nishachoka tayari. Maana sio kwa kupoyanga huku. Tumezurura we, tumezurura we. Huyo mwanao tujambulia lolote mpaka sasa tujampata. Mimi nachoona tu mimi nirudi nyumbani maana nishachoka. Mimi nahisi huyo mwanao muda huu tunamtafuta huku, ikashauri nyumbani kwako au yupo kwa mama yake. Sisi tunaendelea kuzurura huko.
Bwana Jibuti, usitaki kuniambia kuwa umekata tamaa na umechoka kumtafuta mwanangu Arafa.
Sio tunazurura huku, yupo kwa mama yake, kakaa na kulabata. Sisi tunahangaika huko juani. Maana toka tulikotoka huko mpaka hapa mimi mzako niko hoi taabani. Ngoja tu mimi nirudi nyumbani bosi. Kama unaenda, wewe nenda tu bosi wangu. Mimi nakuombea heri tu kwa uendako, uende salama. Ngoja mimi nirudi nyumbani nikapumzishe fuvu langu, maana naona linabangua sasa hivi hilo jua lilonimulika usoni. Yaani bangu hapa najisikia ovyo vibaya. Ngoja mimi nirudi tu bosi wangu.
Basi sawa, nahisi tutaonana baadaye kidogo. Mimi acha nikaendelee kumtafuta mtoto, maana nazidi kunisumbua akili yangu mpaka sasa.
Sawa, safari njema.
Vipi bwana Kawambo? Eh? Umesimama hapo? Bado tuendelee na safari na tumekubaliana kabisa leo. Tuamke mapema tuende tukafanye ile kazi, tumalize tuendelee na maisha mengine.
Sasa wewe unashangaa umefika hapo unasimama simama kama gari imeisha mafuta. Vipi ndugu yangu?
Duli ndugu yangu. Yaani sijui najisikiaje. Najisikia vibaya sana ndugu yangu. Na roho yangu inasita sana. Inaonekana safari ambayo tunaelekea sio nzuri katika upande wangu. Na marehemu babu yangu nakumbuka aliniambia, muone ile koti ambayo nimepewa hili. Nikiona linanibana sana, basi sijui kuna tatizo ambalo naweza nikapata huko mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi cha kufanya hapa, acha nirudi tu nyumbani.
Wewe kama mbona lolote mimi nishakujua. Yaani sasa hivi umekuwa muoga sana na umekuwa mvivu sana. Na usiniambie muda wote bado unamwaza yule mdada ambaye unamuotaga katika ndoto. Alafu ndugu yangu, zile ni ndoto tu kama ndoto nyingine, lakini wewe muda wote zimekukaa kichwani. Na hata kwa sababu unamuotaota itakuwa kwa sababu bado yule mdada unampenda sana. Ndugu yangu, afu wenzako mapenzi hayafanyi kama hivyo. Ngoja kwanza nikugee kisa kimoja. Kwanza hiki kisa ngoja, yani kiutaratibu kabisa. Kuna sehemu moja watu walikuwa wanakaa sana, watu wengi. Unajua watu wengi walikuwa wanaishi vizuri sana. Lakini kuna kijamaa fulani kikaja kikampenda mdada katika hilo kundi, lakini yule mdada alikuwa hampendi. He, ndugu yangu kilichotokea hapo. He, aibu ndugu yangu, yule kijana akawa anafanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo kabisa naona ndugu yangu naona unapotea, unaenda kufanya vitu vya ajabu kama hivyo unavyofanya wewe. Asa ndugu yangu, we muda wote unamwaza huyo mtu mmoja, eh? Na hapo wenyewe usiniambie kabisa umegairisha safari ili ugeuze nyuma kinyamsisi, umtafute alipo, ukamwambia tena maswala yako aliyomwambia siku ile.
Kubishana nawe ni kazi sana ndugu yangu. Kijiji kizima wanakujua ni mbishi sana. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya, acha nirudi nyumbani kwa sababu unabisha kama ulikuwepo. Mimi naondoka bwana.
Kwa ubishi sijui ni na nini. Kisha kuwajinga hii toto.
Wewe binadamu kihelehele, unaifuatilia mambo ya watu na kuacha mambo yako, na kuna kitu nakifuatilia kwa sasa. Kwa ushauri tu, achana nacho mara moja. Endapo ukirudia na kusogeza kwato zako mbele yangu, nitakutoa uhai wako na kuukabidhi mikononi mwangu.
Wewe ni nani unazungumza maneno haya? Na kwa nini unazungumza maneno mazito kama hayo? Mimi nimekukosea nini?
Kwa sasa huwezi ukanifahamu kwa sababu tumeonana mimi na wewe mara moja, na hii mara ya pili kukuona wewe. Endapo ukirudia, nitakutoa uhai wako.
Basi sawa. Kama mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Ila mimi nachojua, mimi sinaga muda wa kufuatilia mambo ya watu. Kwa maana hata mimi mambo yangu mwenyewe yananishinda. Kwa nini nifuatilie mambo yako? He. Jamani. Hasi mambo ya maajabu haya. Nilikuwepo naongea na mtu au mzimu wa msitu. Hivi dunia hii, hivi dunia mimi nimeikosea nini?
Bahati yako leo sikuja kwa ajili yako. Endapo ukirudia kunifuatilia, nitakutoa uhai wako mara moja.
Mama Rafa, nimekuja hapo ujio wangu, sina mazungumzo mengi, ila kilichonileta hapa namhitaji mwanangu Arafa.
Hii ni maajabu. We bwana, usinichekeshe. Unajua kabisa mimi nilivyotoka kwako, niliondoka na nguo zangu na mabegi yangu. Sasa nakushangaa unapokuja hapa unasema oh, sio nimemfuata Arafa, alokuambia hapa Arafa yupo nani?
Hapa hamna Arafa hapa.
Nisikize Mama Arafa. Mimi si mtoto mdogo. Najua kabisa mwanangu Arafa akiwa anatoka kwangu hawezi kwenda sehemu nyingine kokote zaidi kuja kwako wewe. Na wewe ndio umemfanya Arafa abadilike na kunijibu mimi jeuri. Sasa naomba nisikilize. Kama utakuwa Arafa umehifadhi ndani kwako, naomba mtoe niondoke naye.
Sikiliza nikwambie. Hapa Halafa hayupo. Nishakwambia nilivyotoka huko sikuja hapa na Halafa. Halafu natakiwa ujue kabisa huyo mtoto hujamzaa peke yako. Nimemweka tumboni miezi 9, nimemzaa tena kwa uchungu. Kwa hiyo ugomvi wangu mimi na wewe usimfanye mwanangu akaishi maisha ya shida. Yaani sipendi maisha ambayo unampitisha yule mtoto. Ungejua moyoni mwangu wewe, usingekuwa unafanya hivyo.
Nisikize Mama Arafa. Mimi sikuja kupiga story hapa. Nadhani kwa hiki nilichokiongea naomba ukiweke katika akili yako. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Nimeshachoka kukaa na baba. Kwa hiyo hapa nachukua mabegi yangu na nguo zangu naenda kukaa kwa mama. Nimeshachoka kukaa na baba.
Halafa, haupaswi kufanya maamuzi kwa sasa, kwa maana mpaka sasa kuna hatari imetokea na pia kuna ugeni umeingia.
Mbona sielewe na unachozungumza na ni ugeni gani ambao naongelea?
Halafa, kuna ugeni umeingia na ugeni unanitafuta mimi. Hivyo Halafa, tuna kibarua kikubwa sana mbele yetu, na pia unatakiwa kuwaza ni jinsi gani unaweza kukabiliana na huo ugeni na si kuwaza kuondoka.
Sawa sufuria. Kwa hiyo nifanye nini kwa sasa?
Halafa, tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwa makini tu, kwa kuwa tuna matatizo na yameongezeka matatizo mengine, hivyo hatuna budi kukabiliana nayo.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Karibu bwana Kambwa.
Asante sana mjomba wangu. Unajua hapa kijijini bwana lazima kidogo jichanganye changanye. Ukipata kazi unafanya, usikae bure. Ndio maana siku mbili zote hizi ulikuwa hujaniona. Lakini mimi nipo.
Karibu sana.
Mjomba, leo nimekuja hapa tena kwa mara nyingine na maswali nahitaji nikuulize.
Maswali gani ambayo unataka kuniuliza mimi ambayo yanakuchanganya akili? Kuwa huru tu niulize.
Mjomba, hivi katika maisha yako ya kawaida ushawahi kuamini uchawi upo au nguvu za giza?
Wewe, mbona unauliza maswali kama hayo? Na mpaka sielewi kwa nini unauliza maswali mazito kama hayo.
Mjomba, mimi nina maana yangu. Kwa sababu kuna swali nilikuleteaga kwamba nahitaji binti mzuri ili niweze kuoa, unitafutie wewe. Lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha mwenyewe na kweli nikamuona huyu binti ni mzuri anafaa, nikampata.
Umo umo, sikilia. Nilijua tu. Hasa huyo binti ndio binti mwenyewe kabisa, inabidi tukamtolee mahali uoe.
Mjomba, bado sijamaliza. Mjomba, huyo binti kweli ni mzuri, lakini ana matatizo makubwa sana. Yaani huyo binti ni kisanga, ni hatari. Kwa sababu toka nijenge naye ukaribu, matatizo kwangu mimi hayaniishi. Huyo binti imefikia hatua nimemuotea ndoto, ananiingiza kwenye mto na ameniambia nikae ndani ya dakika 10 kisha nitoke, atanikubalia jibu langu. Kwa hiyo mjomba, kila nikikaa sina amani moyoni mwangu.
Pole sana bwana Kawamu. Mimi nahisi huyo mwanamke ni mchawi. Kama sio mchawi, itakuwa katika familia yenu kuna vitu nyuma, kama sio mama au baba, vinaendelea vya chini chini. Ila usijali Kawamu. Ila ngoja nikuaminishe kitu kimoja. Uchawi upo. Tena uchawi upo.
Kila sehemu unapoona uchawi upo, ila uchawi unatofautiana. Uchawi wetu sisi wa Afrika ni kurudishana nyuma. Unawezekana ukawa mwema, ila wema wako baadaye ukakuponza. Maana unaweza kumsaidia mtu kutoka chini, akishafika juu huyo huyo anakuwa mchawi wako. Na mchawi sio paka mtu akuloge. Kuna muda mwingine uchawi unakuwa wa maendeleo, mtu hapendi ufanikiwe. Kwa hiyo Kawambwa, Afrika kuna uchawi. Wenzetu China uchawi wao wanafanya kwa maendeleo. Uchawi upo. Sema kinachopasa kitu hicho kimoja, kukiamini, kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, hakuna jambo baya lolote litakaloweza kukukuta. Inahitaji ukaze moyo.
Sawa mjomba wangu, nashukuru sana. Ndio maana nikasema tatizo langu nikuleta kwako, utanisaidia hata kwa ushauri. Acha mimi niende nyumbani kwa sababu kidogo nyumbani nimeacha mambo sio mazuri. Acha mimi nielekee nyumbani. Basi swala langu mimi ndio ili hapo nilokuletea. Kwa hiyo nahitaji tu msaada wako, unisaidie.
Sasa unaweza ukaenda, ila kuwa strong.
Sawa mjomba.
Huyu bwana uchawi unamchanganya. Mimi mwenyewe na washauri wenzangu tu, mwenyewe yangu ananishinda kabisa. Asi mambo ya aibu haya. Tayari tena ashamkuta kijana mdogo, asije akamvunja tu.
Sema shida yako na kusikiliza. Unaonekana kuna kitu umekifuata kutoka kwangu.
Ni kweli Arafa unachokizungumza. Kuna kitu nakitafuta, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa nimekuja tu kukujulia hali.
Hicho kitu ambacho umekijia hakichowezekana na sitokifumbua macho.
Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana, na kwa sasa nimekuja na nguvu. Hicho unachokifikiri acha mara moja.
Hapana, sio kwa sasa na haitowezekana.
Kwa heri, tutaonana wakati mwingine.
Arafa! Arafa! Arafa!
Huyu mtoto anitafuta nini mimi? Mbona nashindwa kumuelewa? Atakuwa na lengo gani na mimi? Yaani nashindwa kufanya kazi zangu kutwa nzima, nashindwa kumtafuta yeye kila sehemu. Sasa kama atakuwa anahitaji kwenda kwa mamake, kwani asingeniambia? Kuliko anavyofanya ananiweka roho juu. Itakuwa amenisahau tu. Sasa dawa yake iko jikoni inachemka. Sinajifanya kiburi, hataki kunielewa, maana nimeshaongea mara kibao, lakini anaonekana kuwa ni mjeuri. Sasa dawa yake ni ndogo, ngoja nimpate, na akirudi sitoweza kuongea naye zaidi ya viboko tu, maana kama nimeongea naye mara nyingi na ameshindwa kunielewa, basi kwa safari hii kitakachoongea ni kiboko tu, bila ya huruma.
Nishachoka kuishi na babangu, hivyo nimetoroka naenda kwa mamangu, maanake nimemisi sana mamangu. Nampenda sana mamangu. Acha tu niende kwa mamangu.
Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, huwezi ukanizidi kinguvu. Na hizi nguvu nilizokuja nazo kwa sasa, hamna mtu yoyote atakayeweza kunidhibiti. Mpaka nitahakikisha nitaipata sufuria na kuimiliki. Arafa, umekwisha. Umekwisha Arafa.
Hivi baba Arafa kwa kosa gani nilomkosea mpaka ananichukia mimi na kunitenganisha mbali na mwanangu? Tena kikubwa kinachoniumiza, huwa hapendi kabisa niwe karibu na mwanangu ambaye ni damu yangu. Hivi kwa nini ananifanyia hivi? Ina maana nimefanya makosa mimi kuondoka nyumbani? Nimefanya hivyo yote kwa sababu natafuta amani ya moyo wangu na ili yeye awe na furaha kama anayohitaji. Lakini yote pia ni bure kabisa. Sasa kama anahitaji vurugu, basi acha na mimi nifanye maamuzi ninayoyataka. Lazima nihakikishe naenda kumchukua mwanangu na anakuja kuishi naye hapa, kwa sababu mwanangu umri wake ni mdogo sana na wala sidhani kama ataweza kumlea. Hivyo basi lazima nifanye hivyo ili tu nitetee maisha ya mwanangu. Najua mwanangu kwa sasa anateseka sana, pia naogopa sana asije akaja kuwa chokoraa. Ni vyema tu niende nikamchukua mapema ili tu nisije kujutia maisha ya kesho. Kwa kweli lazima nikamchukue mwanangu.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Halo. Halo. Ah, bosi. Samahani bwana, ngo sijakusikia vizuri mtandao huku polini. Ah, sipo hapo kidogo nimetoka bosi wangu. Nimekuja huku polini huku. Kuna kibarua hapo nimepata cha kuja kukata mzigo wa kuni kidogo. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Juma anakaa hapo juu hapo ndo kaniagiza huku. Bosi wangu sawa sawa. Niko mbali kidogo bosi wangu kama nilivyokuambia. Kuna kitenda hapa kidogo nimekipata nimekuja kukishughulikia huku. Nimekuja kuchukua kuni kidogo. Kawambwa hayupo, nipo mimi peke yangu mtu wa kazi. Kawambwa mtoto mzuri ule, kalegea ule ajui kazi hizo. Kazi zangu hizo bosi wangu, hamna shida bosi wangu. Nikishakamilisha tu nikimpelekea kuni zake jioni nitatokea hapo tuongee vizuri. Bosi wangu. Haina shida. Nitatokea hapo baadaye baadaye bosi wangu. Hamna shida, hamna shida. Ndo kazi zangu hizo mimi. Namaliza chapu tu hapo. Mabosi hawa.
Mkuu, leo ni ile siku yetu ya muhimu sana, na naona huyu mtoto anaanza kuingia katika mitego yangu. Nilikuwa naomba nguvu za ziada ili uje unisaidie katika mambo yangu, na leo ni ile siku ya kuipata sufuria ya kutusaidia katika mambo yetu, na nilikuwa naomba unisaidie nguvu na uwe karibu yangu, kwa sababu huyu mtoto ana nguvu za kipekee sana. Sawa mkuu, nimekuelewa. Nilikuwa naomba uwe karibu yangu, kwa maana huyu mtoto anaonekana atanizidi kinguvu. Hakika mkuu, wewe ni mtu wangu wa karibu sana na unanisaidia katika mambo yangu.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Kwa siku ya leo sihitajiki kwenda mahali popote pale, kwa sababu kila nikijaribu kunyanyua mguu wangu roho yangu inakataa kabisa yani. Yaani nafsi yangu inasita. Inawezekana kukawa kuna tatizo nitalipata. Hivyo bora nifunike kombe tu mwanadamu apite. Yaani ni vyema nitulie hapa hapa nyumbani kwangu. Nisije nikatoka hapa nikaenda huko nikauponza bure. Maana mimi mwenyewe natafutwa kama nyama. Yaani kila pande nasakwa mimi. Bora nitulie hapa hapa nyumbani. Na wenyewe wanasema wasasi ndo akili. Na pia nashukuru sana mizimu ya babu yangu inanisimamia sana. Kwa sababu leo hii bila mizimu hiyo sijui kama ningekuwa hai. Babu yangu ameniachia hili koti linanilinda sana mjukuu wake. Na namuomba Mwenyezi Mungu koti langu hili kila siku nijitahidi nisilisahau hata siku moja, kwa sababu hii ndo ulinzi wangu tosha. Lakini bila hivyo mpaka leo hii kaambwa Mr. Makote ningekuwa tayari nishapigwa chepe. Ngoja nitulie zangu bwana. Sio kila siku natembea tembea kiguu na njia. Siku nyingine tukae tu nyumbani tutulie. Tauponza. Maisha hana ushikaji.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana na uwezo ukanizidi kinguvu. Yaani uwezo kuhisi kama kuna mtu nyuma yako anakunyatia. Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana na huwezi ukanizidi kinguvu. Kwa sasa sina shida ya kukuua au kukuumiza, ila ukiwa mbishi nitakutoa uhai wako.
Mbona moyo umenidunda kwa kasi sana? Tena kwa presha kubwa. Kuna nini hapa? Au kuna kitu kinataka kwenda kutokea? Au kimeshatokea kwa Baba Rafa? Au kuna shida? Yaani nahisi kabisa kama kuna mtu anaomba msaada. Hasa au mjomba wangu kapata matatizo. Ili tatizo nahisi kabisa ni huku huku. Huku huku. Yaani roho yangu kabisa inanituma kama sio kwa Baba Rafa, ni hapo hapo kwa Baba Rafa 100%. Maana mimi sasa hivi hapa ndo nakuja kugundua kabisa mimi na makalama. Na makalama yangu ndo ananionyesha kabisa kuna matatizo huko. Najua kabisa sasa hivi na walimu. Ngoja niende. Maana sio kwa kuonyeshwa huko.
Odi! Odi! Wenyewe.
Karibu. Sio nikusaidie nini?
Sija kuchekesha hapa na wala sijakufuata wewe. Kilichonileta hapa ni mwanangu tu. Kwa naomba uingie ndani, unitolee mtoto niondoke naye. Kwa maana nimechoka na mambo yanaendelea. Nimechoka kabisa kumwangalia mwanangu anazura mitaani huko, wewe umejibweteka tu hapa ndani. Yaani kwanza namsikitikia mwanangu kupata baba design kama yako. Kwa hiyo sitaki story nyingi. Baba Rafa, naomba nitoe mtoto niondoke naye.
Nisikize Mama Rafa. Hivi uko sawa au umevurugwa akili? Isije ikawa wakati unatoka nyumbani kwako ulikuwa na lengo la kwenda gengeni, ila baada ya kufika njiani ukawa umemkanyaga yule mdudu ambaye anapoteza watu. Nisikize Mama Rafa. Kama umekuja kwa ajili ya kumchukua Rafa, hapa Rafa leo hatoki. Alafu pia tambua kuwa huyu Rafa mimi ndio babake mzazi. Sasa kama utakuwa umekosa kazi ya kufanya, ni vyema ungezunguka kwa mitaani, ungepata hata vibarua vya kufanya. Lakini kama umekuja kwa lengo la kumchukua Rafa, umefeli.
Aha, wewe babake, kumbuka pia mimi ni mama yake na nina haki na mwanangu. Na ndio maana nimekuja kumchukua kwa sababu mwanangu anaishi kama chokolaa na mimi siwezi kuvumilia hayo mambo. Yaani mimi najuta kuzaa na mwanaume mpumbavu kama wewe. Wewe ni mpumbavu. Sasa basi, naomba tu nige mtu niondoke naye. Yaani hapa sing'oi huu mguu, sitoki mpaka nipate mwanangu ndo naondoka.
Nisikize Mama Rafa, umeshanitukana vya kutosha. Inatosha. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Niue, nigaragaze, nichinje, sitoi mguu hapa bila mtoto. Nitoe mtoto niondoke naye.
Sawa. Si umemfuata Rafa, unahitaji kuondoka naye? Unamhitaji Rafa eh? Sawa. Ingia ndani, mwanao yuko ndani.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we,
Arafa, kwa sasa sihitaji kukuua wala kukuumiza, ila ninachohitaji uniambie sufuria umehifadhi wapi.
Siwezi nikaongea chochote. Wewe ukitaka uniue niue tu, lakini mimi siwezi nikaongea chochote.
Kama nilivyokuambia, sina shida ya kukuua wala kukuumiza, ila ninachotaka uniambie sufuria umehifadhi wapi, na kama ukileta ubishi nitakuua na kukuumiza, na wazazi wako wataulizia mazishi yako.
Ni sawa tu, kama nilivyokuambia hapo awali, wewe ukitaka kuniua niue tu, lakini mimi siwezi nikaongea kitu chochote.
Wewe endelea kuwa king'ang'a hivyo hivyo. Naondoka Nikirudi kwa wakati mwingine, nadhani utakuwa na majibu ya kunipa.
Wewe vipi mwenzetu hea hea? Kama unaenda kugombania mali za ulisi huko unaona utachelewa, ndio maana unaamua kiguna njia mbio mbio. Shida ni nini mzee?
Ngoja kwanza nishushe pressure ndugu yangu. Ni kweli mjomba anachozungumza. Yaani hapa siko sawa kabisa, nimechanganyikiwa. Wenyewe wanasema off face kabisa. Na sitaki kuamini macho yangu kwa nilichokiona leo. Mjomba, nimeamini kweli uchawi upo. Uchawi upo kabisa mjomba.
Wewe, eh? Kwa unaamua kusema uchawi ili unitishe au mbona sikuelewi?
Sio kukutisha ndugu yangu. Ninachokizungumza hapa ni cha ukweli kabisa. Yaani ukweli mtupu ndugu yangu, siwezi nikakutisha.
Haya, ukweli gani unaozungumza wewe mpaka unafikia hatua ya kuongelea uchawi?
Ndugu yangu, wakati natoka porini kukata kuni na mzigo wangu wa kuni, nilimshuhudia mwanadada mmoja hivi. Na yule mwanadada katika macho yangu ile sura sio ngeni sana, ila kwa kilichotokea mpaka nilishindwa kumkumbuka vizuri yule mdada nishaye kumuona wapi. Na yule mdada kulikuwa na kitoto fulani hivi, nani wa hapa kijijini, sijui anamuita Arafa, alikuwa anapita njia. Huwezi amini ndugu yangu, yule mdada akamtokea nyuma na bonge la lungu akampiga nalo. Kumpiga nalo pale mtoto akazima. Kuzima pale mdada yule akamchukua mtoto akayayuka naye. Ndugu yangu, iko kitu kilinitisha sana.
Hebu ngoja kwanza. Shikilia kwanza hapo hapo, siendelee. Unajua nyinyi vijana wa vijijini hapa mimi sasa hivi siwaelewelewi. Yaani bangi imewatawala. Naona bangi nawapelekesha. Wewe hicho unachosema una hakika ni Arafa huyu huyu au bangi tu ndio inakupelekesha? Unachosema iko una uhakika nacho gani?
Ndugu yangu, mimi hivyo vitu situmii kabisa, yani situmii. Hizo sijui bange sijui nini, mimi situmii. Ninachokizungumza hapa nina uhakika nacho 100% na ni ukweli mtupu. Alipopotea nimebaki na ushahidi begi. Unaona ile begi hii? Nimeliokota pale pale. Walipoondoka ameacha hilo begi. Ndugu yangu, ninachokwambia ni ukweli kabisa. Sasa sielewi, sijui kampeleka wapi. Sijui kaondoka naye ujinini.
Mtume begi lake. Sasikia. Unaweza kunipeleka ulikoliokota ile begi?
Ah, mjomba hapo utaongopa. Mimi nishakwambia kuna matatizo hapo, nataka nirudishe tena kule mjomba wangu. Ila kwa vile unataka
Twende bwana, maana hizi ni nguo zake kabisa. Jamani Arafa.
Baba Arafa, nimekaa hapa zaidi ya masaa mawili, lakini Arafa arudi. Unaona mambo yako, lakini we baba wewe. Yaani wewe ndo chanzo mpaka yote yanatokea. Hivi usingekuwa mbishi na kukaza huo moyo wako, ungenisamee tu, tungeendelea kuishi hapa na familia yetu vizuri. Hivi hayo yote angetokea? Unakaza kumpa mtoto mawazo, mtoto haelewi, akae kwa baba akae kwa mama, anakaza kuzura tu huko mitaani. Mimi nakwambia Baba Arafa, mwanangu kikimkuta chochote, aise utanibeba na mbeleko ya chuma. Yaani sijui kama tutaelewana, tutachukiana nakwambia.
Mama Arafa, hautakiwi kufika huko. Alafu kumbuka wakati nimekuja kwako, nia la zumuni niloleta pale nilikuwa nimekuja kumwangalia Arafa. Alafu kingine, nilizunguka kila pande, huwezi amini, sikuweza hata kuziona nyayo zake. Sasa na wasiwasi kwa muda huu, huenda akawa yuko njiani anarudi nyumbani au atakuwa kwa marafiki zake huko anacheza cheza. Lakini ukiwa unafikia wakati wa kuja kunihisi na kunishutumu kama hivyo, inakuwa haileti picha nzuri kwa upande wangu. Muda huu tunatakiwa tukae chini na kujadili kuwa Arafa yuko wapi, yuko sehemu gani. Lakini ukiwa unakaa unashutumu tu mimi, inakuwa sio nzuri sana kwa upande wangu Mama Arafa. Hemu, hautakiwi kufika huko.
Naona umekuwa mpole mwenyewe, umenywea. Yaani simba kaunguruma, mwisho wa siku kaamua kukaa kimya sasa. Hivi we baba, ungekuwa hivyo tangia muda wote, yangetokea yote haya? Wewe kujifanya wewe ndio unajua sana kulea mtoto. Alo kwamba mtoto analelewa na mzazi mmoja nani?
Mama ana mchango mkubwa nakwambia. Hivi mimi nilivyokuwepo hapo mwanangu alikuwa anahangaika hangaika. Si mtoto alikuwa anaelewa vizuri? Yaani kwanza mwenzako siko sawa kabisa. Yaani moyo wangu unaniuma ungejua hapa. Tumbo langu lote la uzazi linanicheza. Yaani mimi nahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa. Mungu naomba unijalie mwanangu jamani. Sijui yukoje huko, sijui kimemkuta nini. Yaani naogopa, moyo unaniuma baba Rafa. Mwanangu nakwambia, yule mtoto wewe utamtapika.
Mama Rafa, hautakiwi kufikia huko, kwani haujui mtoto yuko sehemu gani. Kinachotakiwa kwa wakati huu, watakiwa muombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama atakuwa yupo sehemu mbaya, basi Mwenyezi Mungu amwepushe na kila baya. Lakini sasa ukiwa unakaa unanung'unika, si mwanangu hivi na hivi, inakuwa sio nzuri kwa upande wake. Haujui kwa sasa Rafa yuko sehemu gani. Kinachotakiwa tukae chini tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amnusuru mabaya yote ambayo atakuwa huko sehemu alipo. Mwenyezi Mungu amnusuru. Hautakiwi kuwa hivi Mama Rafa bwana. Ah.
Mkuu wangu mpendwa, nimezidi kumfuatilia yule mtoto na kumbana ili aniambie juu ya sufuria amehifadhi wapi, lakini ameshindwa kuniambia. Na anaonekana huyu mtoto ana siri nzito sana na moyo wa ajabu, lakini ameshindwa kuniambia chochote.
Hapana, unatakiwa uendelee kumbana huyo mtoto, kwani huyo mtoto ana siri nzito sana kuhusiana na hiyo sufuria. Alafu kumbuka, hiyo sufuria ina nguvu nyingi na sisi tunahitaji kwa ajili ya kutusaidia katika majukumu yetu.
Sawa mkuu, nimekuja kwako kwa sasa ili uniambie nifanye nini kwa sasa ili tuweze kupata sufuria kwa uwepesi.
Sawa, kinachotakiwa kwa sasa uende kumbana na kumchunguza huyo mtoto, kwani huyo mtoto lazima atakuwa anajua sufuria iko mahali gani, ila atakuwa anatuchezea mchezo tu kwa sasa. Sasa inachotakiwa uendelee kumbana na utakiwi kumwonea huruma, kwani tunapohitaji hiyo sufuria kwa ajili ya matumizi yetu. Hivyo hiyo sufuria ina umuhimu mkubwa sana kwa upande wetu. Kinachotakiwa tu uendelee kumbana, hautakiwi kuwa na huruma na huyo mtoto.
Sawa mkuu, sio kwamba nina huruma, lakini nimezidi kumfuatilia yule mtoto na kumchunguza. Anaonekana ana siri nzito sana, lakini anashindwa kuniambia. Ndio maana nimekuja kwako kwa sasa ili uniambie nifanye nini.
Kinachotakiwa kwa sasa uende tu umfuatilie mtoto nyendo zake zote. Pia kila pande ambayo anazunguka mtoto inabidi uiangalie, huenda akawa kuna kitu anakijua zaidi. Kwa sasa unachotakiwa uende mpaka kwao.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Odi. Odi. Masiara. Odi. We baba we. Baba we. Hawapo. Huyu atakuwa ameelekea wapi tena jamani? Yaani mwenyewe nimekuja huku hea hea mpaka nimeamua kuficha begi ili nije kumwahi tujue tunafanyaje je kumsaidia mwanae. Na sasa hivi anaenda kuzurura. Watu wengine bwana. Huyu atakuwa ameelekea wapi tena? Mwanae sasa hivi atakuwa kwenye hali ngumu sana. Mpaka nimeamua hata niifiche ile begi, nashangaa na kuja hapa mtu hayupo tena. Maana sijui nikatembea na ile begi aliyofanya tukio akiniona basi na mimi langu limeisha. Kuna kitu. Huyu atakuwa ajenda kwa mke wake kweli huyu? Nani hapa kwenye na wasiwasi. Simbuse hata kuna nahisi kama kuna mtu ananiangalia. Hapa ngoja nifanye kitu. Niende huko huko kwa mke wake. Labda naweza nikambahatisha nikamkuta. Maana ili janga lishakuwa kubwa. Yaani inabidi nifanye juu chini nimsaidie Arafa. Maana Arafa mtu muhimu sana, kanisaidia kwenye maisha yangu 100%. Nikisema nimwache. Ngoja niende.
Yangu Arafa, maana nimekutafuta sana bila hata ya kukuona. Nilikwambia tangia awali, huo uamuzi haupaswi kuufanya kwa sasa, lakini hukutaka kunisikiliza. Ona sasa, ulichokifanya ndio kinachokugharimu. Arafa, mpaka sasa kuna hatari kubwa sana. Na pia nilikwambia kuwa kuna viumbe vibaya ambavyo vinatutafuta na vinanihitaji mimi ili vinitumie katika mambo yao mabaya. Arafa, uko wapi rafiki yangu? Maana nimezunguka kila kona lakini sijakuona. Ila usijali, naomba ubaki salama huko uliko kwa ajili yangu, maana nitafanya kila njia ili kuhakikisha nakupata kwa wakati. Nisubirie rafiki yangu, naomba ujikaze, ninakuja na hivi karibuni nitakupata.
Inaonekana sufuria inaishi mahali hapa na haikai mbali na hapa, na hapa ndio inaonekana kuna siri ya sufuria. Sufuria, sufuria, nakuhitaji, nina mazungumzo na wewe, na nilikuwa naomba unisaidie katika nyakati zangu. Najua hauko mbali na hapa. Nilikuwa naomba tu unisaidie katika mambo yangu. Sufuria, usiniogope. Mimi ni mtu mzuri sana na ni rafiki yake na Arafa. Nilikuwa naomba uje na mazungumzo na wewe kama binadamu. Sufuria, unaonekana una mbinu nyingi sana eh? Na mpaka nitahakikisha nitakupata kwa wakati.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Mama Arafa, huu sio muda wa kukaa chini na kulialia.
Sufuria we,
Huu ni muda wa kujadiliana, tujue Arafa tunampata wapi.
nakupenda we.
Lakini sasa ukiwa umefika kwako umekaa chini, hatujui Arafa muda huu yuko wapi, umekaa chini unajiliza. Sasa hilo ndio suluhisho la kumpata Arafa. Hebu achana habari hizo bwana.
Baba Arafa, usijizime data nakwambia. Unajua ndio chanzo ya yote haya, lakini hivi wewe usingekuwa una kazi na ufuvu lako haya yote yangetokea? Yaani mimi nashangaa kweli, wanaume wenzako wanafanya vitu kwa kufikiria, lakini wewe hata ufikirii. Yaani mimi kama ningejua baba Arafa, ningejua wewe ndio una tabia hiyo, nisingeolewa na wewe. Yaani mimi nishachoka baba Arafa, mimi mzako siko sawa. Yaani mimi najua kabisa mwanangu huko amepatwa na matatizo, kwa sababu njia nzima tunatembea tunaulizia kama machizi, wanasema hawajamuona mtoto. Basi nimetegemea nimerudi hapa nitamkuta mwanangu anisubiria hapa nje, lakini napo tena hayupo. Mimi nakwambia kama umemtoa Arafa kafara, naomba uniambie. Niambie kabisa.
Mama Arafa, ina maana mimi nimekosa kazi za kufanya au Mwenyezi Mungu amenikosesha nini mimi katika maisha yangu mpaka nifikie wakati wa kumtoa kafara mwanangu kipenzi Arafa? Nimekosa nini mimi kwa Mungu? Kama mali amenipa, mashamba nini, siwezi nikafikia stage hiyo ya kutaka kumtoa kafara mwanangu Arafa. Yaani uongo kabisa. Mama Arafa, huko tunapokwenda sasa tutakuja kugombana. Ili tusigombane, inabidi tufunike kombe mwanadamu apite. Mimi ninachokuomba tutafute njia nyingine ya kumpata Arafa.
kabla jua halijazama.
Arafa, mimi ni mtu mzuri sana kwako, ila ninachohitaji kwa sasa ni kuipata sufuria nami ije kunisaidia katika mambo yangu kama inavyokusaidia wewe.
Alafu nikwambie ukweli, mimi sijui kitu chochote kuhusu sufuria, kwa hiyo najisumbua bure tu.
Arafa, najua kila kitu kama wewe unaiongoza sufuria na inakusaidia katika mambo yako. Kwa hiyo ninachohitaji kwa sasa, nami unipe mwongozo, sufuria inapatikana wapi, nami wewe unanisaidia katika mambo yangu kama inavyokusaidia wewe. Arafa, kama nilivyokuambia, sihitaji kukua wala kukuumiza, ila ninachohitaji kwa sasa ni kuipata sufuria kwa urahisi.
Hapana, mimi sijui kitu chochote kuhusu sufuria ya kichawi. Kwa kuwa amekuwa mbishi, basi unaweza kufanya kitu chochote ambacho nakitaka.
Arafa, unaonekana ni mtoto msiri sana na unaweza kuhimili mambo mazito, hata wakubwa wazima hawawezi kuhimili hayo majambo. Arafa, kama nilivyokuambia, sihitaji kukua wala kukuumiza, ila ninachotaka kwa sasa ni kuipata sufuria na kuimiliki ili nisaidie katika mambo yangu kama inavyokusaidia wewe. Endapo ukinisaidia kupata sufuria kwa urahisi sana, nami nitakusaidia kutoka hapa.
Sufuria we na
Wenyewe Mama Arafa. Mama Arafa. Mama Arafa. Yaani mpaka kufikia muda huu sasa nishachoka. Yaani maana siku ya leo maana hata sielewi kabisa. Yaani nimetoka kule Hola, nimekuja hapa nitegemea nitamkuta hata huyo Mama Arafa au nimkute huyo mume wake, hayupo. Hapa ndo nimeamini kweli siku ya kufanyaje. Yaani kila mtu unaoshika unateleza. Kila mtu unaoshika unateleza. Basi mambo ya aibu. Huyo mtoto wake huko aliko sasa hivi yupo kwenye hali gani? Mimi nafanya napambana hapa ili tuweze jinsi gani ya kumsaidia, hawapo. Ah! Nimeshachoka. Kweli nimeamini kipofu hashoni makoti. Maana sio kwa kuhangaika huko, afu hamna hata nafuu yoyote niliyopata. Ngoja nisikate tamaa. Maana yule mtoto amenisaidia kwa vitu vingi sana. Hapa ngoja nijitahidi hivyo hivyo. Undava undava.
Sufuria we nakupenda sana we. Sufuria we nakupenda we.
Baba Arafa, mimi nimeshachoka. Nimechoka kabisa. Tumezunguka huko, tumelandalanda mpaka giza linaingia, mtoto hajapatikana. Mimi namtaka mwanangu. Yaani sitaki story na wewe, namtaka mwanangu. Ulipompeleka mtoto mimi namtaka, kwa sababu mtoto ulikuwa naye wewe hapa Na ujinga ujinga wako si umefanya fanya nini huko mpaka mtoto aonekane? Mimi namtaka mwanangu. Kusema kweli sikuelewi. Yaani hakuna ambacho nakitaka kwa sasa zaidi ya mwanangu.
Mama Rafa, hili jambo sio la kwako wewe peke yako. Hata mimi pia limenigusa. Pia nilizoea nikirudi usiku kama hivi nikimwona mwanangu akiwa ndani, tunacheza, tunaongea, tunagombana, lakini ndio sehemu ya maisha. Lakini kwa sasa simuoni Arafa, hata mimi inaniuma. Sio kwamba ujisikie tu ni wewe tu, ni wewe tu mwenye machungu peke yako. Kumbuka hata mimi pia ni mzazi wa Arafa. Lakini sio hivyo unavyonishutumu tu kila wakati tunapenda kugombana. Huu ni wakati wa kufikiria Arafa yuko wapi, ili tujue tunatatua vipi tatizo. Lakini sio wakati wa kugombana tena mimi na wewe.
Baba Rafa, usitie huruma. Usitie huruma kabisa. Hivyo sio wewe ambao ulikuwa unajifanya ndio shababi, unajifanya unajua sana kuongea. Kwa nini sasa hivi unatiatia huruma? Kusema kweli mimi sikuelewi. Yaani hata ukinitilia huruma mimi sikuelewi. Namtaka mwanangu. Yaani tena kama kuna sehemu umemficha, unapanga labda kuna jambo umfanyie, naomba uniambie kabisa. Kwa sababu nyewe wanaume wa sasa hivi mambo mengi yanatokea, tunasikia mahabari watoto wa kike wanafanya vitu vibaya na wazazi wao. Isije ikawa ndo unajipanga kufanya hivyo. Kusema kweli sikuelewi. Mimi namtaka mwanangu. Yaani sikuelewi kabisa, mimi namtaka Arafa hapa, na nikimpata mwanangu utusahau kwenye maisha yako. Kwa sababu kumbe naishi na wewe hapa, unaficha makucha, kumbe na mambo yako ya chini chini.
Mama Arafa, mimi siwezi kufanya iko kitu ambacho unachokifikiria wewe. Kumbuka Arafa mimi ni mwanangu. Pia siwezi nikafanya jambo la kijinga kama unalolifikiria. Ila unachotakiwa kukijua kwa sasa, huyu Arafa huenda kuna sehemu yupo na atakuwa amechukua maamuzi yake tu. Lakini eti nifanye kwamba kitu kibaya kwa ajili ya mwanangu Arafa, uongo. Nafsi inanisuta. Na si jambo zuri kumfanyia mwanangu. Ningemfanyia tokea huko nyuma. Iweje leo nimfanyie hivyo? Labda kuna kitu gani ambacho kimekuja katika sehemu yangu ya maisha? Hapana, iko unachofikiria sicho kabisa Mama Arafa. Unanionea tu. Mama Arafa, wapi tena unakwenda usiku huu?
Naondoka, nataka nibaki hapa, mimi nafanya nini?
Mama Arafa, kumbuka huu ni usiku.
Kumbe wewe yani umenitisha. Aya, vipi tena usiku kwenye majumba ya watu? Ulimfuata nishamjua. Hata hajarudi, unaweza tu ukaenda. Isitoshe sasa hivi ni usiku na yeye ni mtoto wa kike. Asije kukuta huko ukaulizwa ukasema ulikuwa kwangu. Unaweza tu ukaenda.
Kwa vile hilo nalo ndio lilonileta, lakini kwa sasa nimekuja tu kuwapa pole ya kupotelewa na mtoto wenu Arafa.
Wewe ulikwambia Arafa amepotea nani?
Najua niliona kwenye harakati zenu wewe na mumewe mnavyomtafuta.
Ngoja kwanza. Mimi ninachojua mwanangu hajapotea, ila kuna sehemu tu yupo. Alafu kwani wewe nani na umejuaje hayo mambo?